Unafiki. Leo hii wewe ni wa kumpangusa baba uchafu tena kwa mahaba kiasi hicho na kumuita jina mume wangu kweli?
Mbona unashangaa hivyo mwanangu? Sio vizuri kumdhihaki baba yako. Huyu ni mume wangu na haki ya kumfuta. Au nakosea?
Subiri kidogo mama. Huu sio mchezo namchezea baba kweli? Na kama sio mchezo, mama wewe unaumwa, sio bure.
Karobo.
Abe baba.
Huenda mama yako ameamua kubadilika. Na sio jambo baya kubadilika. Sawa binti yangu?
Baba, mama sio kawaida yake kuongea maneno mazuri kama hayo. Jana tu ulimwambia kitu afu akanung'unika kama mtu mwenye hasira. Alafu leo anakupetipeti kwa kubembeleza, alafu anakuita mume wake. Baba, kuna kitu hapa.
Ah, Karobo mwanangu, sio kila mabadiliko ni ya ajabu. Unajua mtu anaweza akatafakari na akabadilika vile vile. Kwa sasa anajifunza kumheshimu baba yako.
Lakini kama siamini. Baba, ukiona mama kesho asubuhi anakupikia uji bila maneno makali, hiyo itakuwa ishara ya mwisho. Tutaelewa kama kweli amebadilika au kuna mtego wa kishetani.
Karobo, we mtoto una akili kushinda miaka yako, lakini tuwe na imani, pengine mama yako ameamua kubadilika.
Sawa mwanangu Karobo, nimekuelewa. Wewe ni binti yangu na ninataka ujifunze upendo wa dhati hapa nyumbani. Kitu kingine, hakuna maigizo Karobo. Huu muda wa mabadiliko umefika sasa.
Sawa mama, kesho nitakuchunguza kwa jicho la CCTV kamera.
Karobo, sio CCTV kamera, inaitwa CCTV kamera.
Kiberenge, nimeota ndoto. Nimeenda katika ule msitu wa kale kumchukulia dawa Baba Karobo. Inabidi tufanye haraka kwenda kuchukua hiyo dawa, maana Mama Karobo ameanza kuonyesha upendo kwa Baba Karobo. Kwa hiyo tufanye haraka kabla Mama Karobo hajabadilika.
Ndoto zako sasa zimeunganishwa na ukweli. Saa imefika ya kwenda kuchukua dawa ya uzima ya Baba Karobo. Lakini
Lakini nini tena Kiberenge? Niko tayari. Niambie tu tukachukua hiyo dawa.
msitu wa kale haukubali mtu yoyote kuingia bila kinga ya kichawi, na kinga hiyo haitolewi bure. Ili mkuu wa msitu atupe kinga, lazima tufanye, lazima tupate wadada 10 waliobarikiwa na mioyo safi. Wao pekee ndio wenye uwezo wa kuchukua kinga hiyo kutoka kwenye huo msitu,
Wadada 10? Tutawapata wapi sasa? Na kwa nini ni wao?
kwa sababu nguvu ya dawa hiyo hutegemea moyo wa huruma wa mwanamke, na sio wanawake wa kawaida, bali wadada wachanga wenye mioyo ya dhati, wasio na hila, wenye maono safi.
chache sana. Lazima tuwatafute kwa haraka, lakini bila kudanganya yoyote yule. Tuwasii na tuwaambie ukweli.
Umeona wale? Wale ndio wanaotakiwa, na nimeshapata mwelekeo ni wapi walipo. Wengine ni wachungaji na wengine wanaishi katika vijiji vya mbali, lakini wote wana sifa zinazohitajika.
Tunaanzaje sasa?
Hicho nilichokupatia kichwani mwako ni ramani ya kuonesha kila sehemu walipokuwepo hao wadada.
Sawa, tutagawana. Mimi nitaenda upande wa mashariki, wewe utaenda upande wa magharibi.
Sawa, hamna shida.
Tunaapa kwa nguvu za mwanga kuwa hatutotumia nguvu za kishirikina kuwashurutisha kila dada atakuja kwa hiari yake. Tutawaambia ukweli. Hii si safari ya kawaida. Hii ni safari ya kuokoa maisha, na sio Baba Karobo tu, bali hata dunia baadaye. Maana kufanya hivyo itakuwa wepesi kila mtu kuingia katika ule msitu.
Kisoda, kumbuka, ukipoteza imani ya hata mmoja wao, mlango wa msitu wa kale utabakia kufungwa milele.
Sitaacha hata mmoja anguke, na ahidi hilo.
Niambie shoga yangu ikaaje? Ah, wewe uliwezaje kwanza? Maana ule mtiti sio wa kawaida kabisa. Utaupoza wewe siku yake. Mimi nakuwekea tu. Lakini hata hivyo ulijitahidi shoga yangu. Sio, yani sio kitu cha mchezo mchezo hivyo eh. Wewe tena kama mwenzangu, mimi sitaki kabisa. Sitaki. Yaani sitaki kujihusisha na chochote. Nakujua wewe. Jamani. Yaani acha tu. Uliweza rafiki yangu. Yaani uliweza, uliweza tena. Ndio. Maana sio rahisi unajua eh? Sio rahisi kabisa. Yaani nikupe pongezi 100%. Nikupe pongezi.
Wewe mwanamke!
Hem, subiri kwanza nakurudia. Wewe, uhitaji gani huo? Tunatiana pressure. Yaani niko hapa unaniita kama mtu yuko nje, maanake nini? Ah, niambie unataka kusemaje?
Hapa kutakuwa na shida, kwa sababu sielewi kabisa. Yaani ghafla tu umebadilika mke wangu. Nimekaa muda wote hapa nasubiri chakula, alafu unaongea na simu. Mbona mwanzo ulikuwa ufanye vitu vyote hivi mke wangu? Kwa nini sasa inakuwa hivyo? Mbona umebadilika ghafla? Shida nini? Sawa, ngoja. Kizito, vipi hali yako?
Mbona simu yako imenitisha sana?
Usijali, ni kawaida. Lakini
Nini Mr. Lasa? Hebu niambie kuna shida gani? Zungumza tafadhali.
unajua nini rafiki yangu? Nimetoka kazini, alafu nimeenda kukaa katika meza ya chakula. Na siku zote huwa nikitoka kazini, nikifika tu katika meza ya chakula, huwa natengia chakula na kuendelea kila kitu. Lakini leo imekuwa tofauti kabisa. Nimekaa nikisubiri chakula. Cha ajabu waifu umekaa ananiangalia tu bila kujali chochote kile, na anaongea tu na simu muda wote, na sio kawaida yake kabisa. Isitoshe pia jana ameniambia kuwa ex wake amemtafuta. Rafiki yangu, unajua sielewi kabisa. Yaani mke wangu amebadilika sana.
Naomba hiyo simu.
Mke wangu, wewe simu yangu ya nini? Mimi nilikuwa nacheza game hapa. Haya, angalia.
Ulikuwa unacheza game sio? Yaani unanifanya mimi mtoto mdogo. Yaani ulikuwa unacheti na wanawake zako. Umeniona mimi unajifanya kwamba ulikuwa unacheza game wakati ulikuwa uchezi game unacheti na wanawake zako. Haya, naomba uniambie, ni mwanamke gani ambaye ulikuwa unacheti naye? Nakuuliza wewe, ni mwanamke gani ulikuwa unacheti naye huko?
Mke wangu, sasa ni chat na nani wakati nimeshakuonesha kwamba nilikuwa nacheza game na wewe mwenyewe umejionea? Au unataka nini kingine?
Afu usijizime data wewe mwanaume. Yaani usijifanye kama umechanganyikiwa. Kwa hiyo unaona mimi mtoto mdogo, si ndio? Kwamba mimi sielewi ambacho ulikuwa unakifanya. Mbona umekaa kama lishamba sio lishamba, mwanaume sio mwanaume, hueleweki mbele wapi, nyuma wapi, unasimama wapi, unakaa wapi? Yaani unanichosha wewe mwanaume. Mwanaume gani wewe? Usinitolee mimi macho yako, mimi unanitisha kaa chawi. Wewe, yaani bahati yako. Shika simu yako.
Nisipoangalia huyu mwanamke ataniua.
Maana dakika mbili anacheka, dakika mbili ananiuzi. Amekuwa sio mwanamke, nili mwanamke sasa. Ni bora nikambembeleze Nasira niweze kuwa naye, kwa sababu Nasira anaonekana ananifaa. Kwanza anaonekana ana nidhamu, lakini sasa itakuwaje? Ila pengine walikuwa wanacheka tu, hawajaanza kutongozana.
Unajua, nachoshukuru Mungu ni kwamba naona kabisa amenipatia mtu wa kufanana naye. Serious, kuna vitu nikiviona kwako naviona pia kwangu, na naona kama ni ndege wawili fulani wanaofanana hivi, so hatuna budi kuruka pamoja. Nafikiri itakuwa mpaka kiama wanasema. Yeah, penda sana Nasra
Nakupenda pia.
kweli,
Kweli.
ndio maana niliona kama ni ndege tunaofanana. Nitegemea jibu hilo hilo.
Basi vizuri kama ni hivyo.
I say, yani unanifanya nizidi kuyaamini mapenzi kwa sababu kuna namna naanza kuona kumbe kupendana kwa kweli kupo. Unaita kuwa na mimi bega kwa bega kila hatua.
Ndiyo, mi ninakuahidi nitakuwa bega kwa bega na wewe katika kila hatua.
Usinifanye nianze kuamini wasanii na mashairi yao wanavyosema kwamba ikitokea wamekuroga umekuwa chizi, hayo makopo tutaokota wote. Can you imagine uzito wa hilo jambo? Yaani unakuwa chizi mwingine mzima, lakini na act chizi kwa ajili yako tu. Basi mfano huo uweke kwenye mambo mengine yote, utachofanya utafanya wote, penye raha, penye shida, sibeda tupitie wote ili kuonesha jinsi gani tuko wote na tunafanana kama ndege nilivyosema hapo awali.
Basi sawa, hamna shida.
Okay.
Kiberenge, unadhani katika hili umbo naweza nikawapata hawa wadada 10? Mimi naona ni bora ningerudi kwenye umbo la yule mtoto ili nikaifanya kazi yangu kwa haraka sana.
Lengo ni kuifanya kazi hii mapema ili Baba Karobo aweze kupona. Kwa hiyo hamna shida, unaweza ukarudi kwenye umbo la huyo mtoto.
Katika umbo hili nitawapata wadada wote 10. Wewe katulia mkuu, mimi naenda kuwaleta hawa wadada na wataingia tu katika huo msitu.
Kweli binadamu nimeamini kweli hawana jema, eti kisa mali wamenifanyia husuda nikawa kilema na mke wangu baada maisha magumu wakaamua kwenda, nateseka na mwanangu, ila ipo siku hali itakuwa vyema. Unahangaika mwenyewe na muda mwingine na kunea huruma, natamani nikusaidie ila siwezi, nashindwa hata kunyanyuka. Tegemezi langu ni wewe, ila muda mwingine roho yangu inasita. Naona kwa kuwa ni mtoto wa kike, mzigo mzito sidhani katafika. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Kama kusoma utasoma tena. Mwanangu vumilia, Mungu atatupa tena. Umasikini utaisha mapema tu, usichoke mwanangu, binti yangu.
Yangu, binti yangu, binti yangu. Nitapambana baba mpaka nihakikishe umepona, na wala usiwaze kuhusu mama, nipo na wewe atabariki Mola. Na wala usiwe na shaka baba, niamini naweza fanya mazito, iwe kwenye shida na raha, utakuwa na mimi, haya yote mapito. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Kinachoniumiza kichwa, sijui ni lini utapona baba. Kamwe siwezi kukuambia navyojihisi, roho itakuchoma. Ila nakupenda baba, baba yangu,